Mtazamaji wa Africa TV2, hii ni AfriChef ya Africa TV2 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni siku nyingine tumekutana, niko na Chief Siraji Saidi, karibu sana.
Naam, naam.
Leo ni pishi gani leo?
Asante sana, asante sana. Leo nimeandalia katlesi za samaki pamoja na viazi, nitachanganya kwa pamoja.
Za samaki. Kwa lugha nyingine tunahitaji
Katlesi sijakuwa bado mtaalamu kwa kujua kwa lugha nyingine tunahitaji, lakini mimi na wengi wanapenda kutumia ni katlesi. Yeah.
Katlesi. Sawa sawa.
Ni mchanganyiko wa samaki leo nitachanganya na viazi, japokuwa wengine wanatengenezaga katlesi za viazi au wengine za nyama, lakini mimi leo nimeandalia katlesi ya samaki.
Haya, mimi na wale wengine ambao hatujui pishi hili, sisi tunaomba utupeleke ukatuonyeshe moja kwa moja lipoje hilo pishi.
Naam, naam. Basi sawa, tuwe sanjari. Tuendelee. Naam.
Naam.
Haya ndio mahitaji yetu kama kawaida ya kuandaa katlesi ya samaki.
Kuna nini na nini hapo?
Hapa tayari katika bakuli langu nina viazi na samaki.
Na samaki.
Hivi viazi nimechemsha kabisa, viazi mviringo au viazi mbatata.
Oh, sawa sawa.
Mimi samaki nimetumia sangala.
Sangara.
Lakini ni samaki tu upate ambayo haina mfupa, upate ile steki steki.
Steki ya samaki yenyewe.
Naam, ili mradi upate kuichemsha kidogo ili inyambuke, isiwe tu na mfupa.
Sawa sawa.
Na hapa nina unga wa mkate. Huu unga wa mkate kwa ajili ya kufanya katlesi yangu kidogo iwe ijishike, iwe ngumu.
Unga wa mkate.
Hapa pia nina unga wa ngano. Hapa nina mchanganyiko wa mboga mboga zangu, nina kitunguu na pilipili mboga, nina karoti.
Karoti.
Hapa nina mayai pia. Na hapa sasa nina korienda, nina chili powder, nina garam masala kidogo, nina cumin na korienda ya poda, nina chumvi pia kwa ajili ya testi, na nina ndimu.
Sawa sawa. Ndimu.
Naam. Kwa hiyo kinachofuata sasa nitachanganya mchanganyiko wangu humu na kuanza kuuponda ili kwenda kuunda katlesi zangu.
Si tuko tunashuhudia hapa huo mchanganyiko.
Naam, twende kwa pamoja. Sasa kama kawaida nitachukua vitu vyangu, nitaanza na hivi hapa, ila haina katiba nini uanze nacho, ili mradi uweke kwa pamoja, uponde kwa pamoja.
Nianze nacho. Sawa sawa.
Kwa hiyo nitachanganya mchanganyiko wangu wa viungo, nitaponda. Baada ya kuhakikisha mchanganyiko wangu umechanganyika vizuri, nitachukua sasa kidogo ngano, nayo nitaweka kiasi chake.
Ngano.
Nitachukua na yai moja, nitavunja yai nayo nitaweka humu, na nitaweka na unga mkate pia, nitachanganya tena. Nitaangalia, ukiona bado bado kidogo, unaweza ukaongeza tena unga wa mkate ili mradi ijishike iwe ngumu kidogo. Sasa baada hapa sasa nitakuja namalizia na ndimu yangu kidogo ili kupata flavor.
Ndimu.
Nitakoroga tena vizuri. Mimi napenda kuweka ndimu mwishoni kidogo ili ile flavor ipate kusikika kwenye kila kitu.
Sawa sawa.
Sasa baada ya kuona mchanganyiko wangu uko tayari, sasa kinachofuata kwenda kuunda shepu ya katlesi yangu. Kwa hiyo hapa mimi mchanganyiko wangu unanitosha kabisa, uko vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Sasa kinachofuata ni kwenda kuunga shepu ya katlesi.
Basi sisi wacha tuione hiyo shape ya katlesi, maana wengine pengine ndio mara yetu ya kwanza tunasikia kunako pishi hili la katlesi kutoka kwa chifu wetu hapa Siraji Saidi.
Sasa hapa tayari mchanganyiko wangu uko tayari. Kwa hiyo naenda kuunda shepu yangu ya katlesi. Kwa hiyo mimi shepu yangu nitaunda design hii hapa. Sasa baada ya kutafuta shepu yangu, sasa naweka hapa katlesi zangu ziko tayari. Kwa maana hiyo sasa hii ni bora zaidi kama utakuwa na friji, utaweka kidogo ili zipate ubaridi, zipate kujishika vizuri zaidi. La kama hauna, basi unaweza ukaacha kwa dakika kadhaa kidogo ili zipate kujishika. Kwa hiyo hatua inayofuata, haya mayai yangu sasa niliyobakisha nitayagonga kwa ajili ya kuyakoroga kwa ajili ya kumalizia katlesi zangu. Tayari mayai yangu yako sawa. Kwa hiyo sasa kinachofuata, twende tukachome katlesi zetu.
Hapo ni kwenda kuchoma.
Naam, kwenda jikoni kuzichoma katlesi.
Sawa sawa.
Sasa jiko langu ndo hili hapa, nimeshaweka fampeni yangu, ndani yake kuna mafuta, nawasha moto wangu kwa ajili ya kuchoma katlesi zangu. Nitasubiri kidogo mafuta yangu yapate moto. Baada ya mafuta kupata moto, sasa nitakuja kuweka katlesi zangu hapa. Kinachofuata sasa, nitachukua katlesi zangu kidogo zikiwa na shepu yake nzuri, nitatumbukiza kwenye mayai. Nitavuruga na mayai. Baada ya kuvuruga na mayai, nitaingiza kwenye mafuta kwa ajili ya kuchoma. Nitahakikisha nazigeuza vizuri ili kupata kala ninayohitaji. Sana sana mimi napendeleaga kidogo ije kuwa brown kiasi chake. Kama hivi kidogo, katlesi yangu inakuwa tayari. Taziacha tu kidogo zipate kuiva vizuri ndani ya dakika 5, 7 sawa, ili mradi mambo yawe sawa. Sasa hapa kidogo katlesi zangu zimeshakuwa tayari, sasa nazitoa kwa ajili ya kwenda kuliwa.
Naam, ndugu mtazamaji, pishi la leo bwana chifu alitujuza, anatuonyesha kunako au anatupikia Pishi la katres, na kwa hakika ziko tayari.
Katlesi za samaki. Naam, ziko tayari.
Mtazamaji, ukiangalia hii katres ya samaki, sema tu ndio hivyo, muda wa kufuturu bado jamani, jamani. Hii ndio katres ya samaki. Mimi sina la ziada. Mtaalamu, waambie nini na nini kimetumika.
Naam, naam. Naam, katlesi zetu nimetumia samaki ambayo ni ya fillet kidogo isiokuwa na mfupa. Nimetumia na viazi mbatata au viazi mviringo, na pili nimetumia chumvi kidogo na viungo vyangu garam masala, cumin powder na bedi grams au unga wa mkate pamoja na unga wangu wa ngano na mayai kwa pamoja. Ndo nimeunda, nimekuja kupata hichi kitu kinachoitwa katlesi ya samaki.
Asante sana. Mimi nikushukuru sana. Nilikuwa sijui kunako pishi ile kabisa, japokuwa nilikuwa naisikia.
Naam, karibu sana.
Leo hii ndo nimeshuhudia. Kwa hiyo mimi nitaenda kufanya majaribio.
Naam, naam.
Sina la ziada mimi.
Asante sana.
Upande wako
Asante sana. Mimi sina la ziada, niwakaribishe katika kipindi kijacho na niwatakie Ramadhani njema.
tuwatakie Ramadhani inshallah. Mimi nachukua hii naishika mpaka adhana itoke.
Naam.
Mpaka adhana itoke niko nayo.
Asante sana.